Check it out, check it out, check it out, check it out.
Andama,
Zikwembe, zikwembe.
Kimbia.
Sante nipate kwa church. Sante nipate kwa church.
What am I gonna do without your love? What am I gonna do without your love?
Taunet nelel, kabwote nelel, ogero, ayechelela. Kuwa tempted, tempted, tempted kupati sana.
Mr. DJ, pull up, pull up. Ninataka wanisikize tena. Kuokoka ndo mtindo, oh, kuokoka ndo mtindo, oh.
Baraka zako mingi nime na miujiza yako nime Baraka.
Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mwĩrori wa Gĩkũyũ TV. Tũkũrire ona twaikara thĩ ũgetĩkia atĩ hena kaũndũ kega tũkũharĩrĩirie, na kaũndũ gaka tũharĩrĩirie nĩ ũndũ waku. Niĩ nĩ ngũreheire mũgeni mũhũrani mũno, mũini ngũthi ngũthi wa gũkũ bũrũri wa Kenya, wa nyĩmbo cia kũgoca na makinya ma kĩrĩu, na itana tondũ nĩ tũkĩmũĩ rĩ, the only person who has ever seated
Aha.
On the presidency.
kabisa.
Ah.
Rĩu nĩ egũtwĩra how was the feeling na president anakaa aje ona close ana close up kirea, eh?
Kukua president for some few minutes.
Karibu sana Bahati.
Nashukuru sana. Yeah.
Tumefurahia sana. You have
Nipe tu dakika, keti chini nikwambie, nachukua hii fursa, Wakenya wasikie, ana maana kubwa kwangu mami. Hiyo ni Bahati tena, mtoto wa mama.
Liona kuimbia. Aha. Kabisa.
Yeah, na niko hapa live.
Eh.
Yeah.
Why mtoto wa mama? Why not mtoto wa baba?
Eh?
You know, tunasemanga like
I think I have a lot of respect for mothers.
Aha.
Wow, it's a nice one.
Sana.
Oh.
Ha, nice one. You know, I'm becoming a mother maybe soon.
Eh. Eh. Sasa mtoto wa mama amekuwa sasa anaitwa ni sijui tumuite baba wa mbinguni juu mtoto wake anaitwa Heaven.
Baba.
Anaitwa heaven. Baby, why heaven?
Kwa nini uliita mtoto Heaven?
Heaven, Heaven. Kwa natafuta jina unique, of course, and I know what you speak about your life, your people, they become. And I wanted, nilikuwa nataka kuwe, it's like a small heaven on earth.
Okay.
Eh.
Yeah, ni mtoto peaceful sana.
Ningetaka sasa because we know nice one. Afadhali ungetuletea.
Msi ako na heaven kwa nyumba yake.
Kabisa. Sasa we know Bahati and we would like to know more about Bahati. What is that that we know we don't know about you that you would want us to know about you?
Mimi? Nini sasa hamjui kunihusu? Mi nashanga life yangu sana actually kwa public, sababu najua life na live life ndio ni inspire other people.
Aha.
Na that's why actually majorly unapatanga kwa life mi ni ule mtu siekangi uceleb nikideal na mafans zangu.
Mhm.
Sababu kwa hii maisha na believe wakijua mistakes zangu na wakijua perfection, nini zangu zenye ni perfect, ndio na get more inspired. So kitu moja wanaweza taka wajue ni mimi sifichangi anything.
Mm.
Bahati ni jina yako real kwa ID?
Naitwa Kevin Bahati.
Nice one.
Oh, sawa sawa.
Yeah.
Mziki tulianza wapi? Bahati, tumekuwa tukikusikia nyimbo hit hit after hit after hit. Mziki tulianza wapi?
Of course mama,
Barua.
Mama ndo ilikuwa track ya kwanza?
niliimbia mama. Mama nadhani ndio alinijulia nayo ya kwanza. Kuna wimbo wa kwanza nilifanya kabisa ilikuwa inaitwa Siku ya Kwanza.
Aha.
And then nikafanya Wangu, then Mama. Sasa hii niko na ngoma mpya inaitwa Rock of My Life, of course, yeah, yenye naspeakia hiyo journey yangu.
Ah.
Si nilikuwa pua pua pua, wanajua jua jua, ai, wangapi wanajua huruma kwa mama mtua. Hiyo ni my new song. Yeah.
Wow, nice one. Ningetaka utuambie where do you get your music from? Wengine wanasema wanalala, wanaota, wengine wanasema ni life, zile mambo wanapitia. You, where do you get your music?
First, mi nachukulianga relationship yangu na Mungu very serious. Na majorly my music inatokana na surrounding yangu, vile tu naishi na watu, maisha yangu na maisha ya watu, sababu that's why mi nikiimbia mtu nutaka Naimbia heart yake.
Mhm.
Understand? As much as kuna zenye ndaimba nataka watu wafurahie kama hiyo ching ching, lalamka, but majorly when I write my music I try to speak na heart ya mtu, yani ngoro ya mundu.
Ah, kabisa. Rĩu nĩ hĩndĩ woka harĩa ngwendaga ũke.
Sawa sawa. Kuna ile target audience yenye wewe unakuanga nayo ukiandika nyimbo zako ama nyimbo zako ni za kila mtu?
No. Actually nashukuru Mungu sana, nimekuwa first na few of the young people wenye wanasikizwa na age zote, which ni blessing na ni baraka kutoka kwa Mungu.
Aha. Aha.
Muziki yangu siandikiangi specific people, but naandikia society yote, na that's why mtoto atakaa na mama yake na wasikize na hata feel funny. Yes.
That is nice. Ningetaka uniambie, unajua sasa pastor akiwa mdogo anajulikananga kitambo sana. Juu anakusanyanga watu anawaambia Bwana asifiwe. Wewe ukiwa mchanga hivi kuna mambo ulikuwa unafanya yenye ilikuwa inakuonyesha like destiny yako itakuwa utakuwa musician?
Sasa si vile, sababu mimi najua nimelelewa kwa children's home.
Yeah.
Aha.
Sababu I lost my parents, nilipoteza wazazi nikiwa mdogo sana nursery. So sana sana nilikuwa kwa hiyo children's home, nilikuwa nahubiria watoto sana sana sababu ya yes, walikuwa wengi wametoka kwa street. Kwa hivyo mimi nilikuwa ule mtu wa kukaribisha sana sana chokoras wakichukuliwa and of course unajua ukishawakaribisha lazima waimbie ka praise and worship kamoja.
Na uwahubirie kidogo.
Aha.
Kidogo John 3:16, but musically nilianza kufocus sana sana in nikiwa form 3, form 4, when during music festivals, and officially as a career and ministry ni after nilimaliza shule, sababu pia maisha ilikuwa hard sana. Mtaani unashangaa, mi ilifika mahali hata nimeokoka, lakini nakumbuka kuna time nilikuwa hadi nataka nikaa nachukua gitaa nikachezea watu mugithi kwa clubs and you understand.
So ushacheza
Saa hizi tukiweza kupea gitaa unaweza cheza mugithi?
Gitaa nacheza vizuri.
Ile inaendanga tiriri tiriri.
No, nilikuwa naenda, actually nilikuwa naenda kuimbia wimbo zangu, you understand?
Aha. Oh, okay.
But hapo ndio sababu pia shida za maisha.
Ah.
Yeah.
Saizi kwa muziki yako, okay, saizi tuseme muziki yako unapata airplay vizuri, unapata nini? Kuna challenge unapitia musically saizi? Acha kitambo, juu kitambo ungesema ni sikuwa na pesa ya kwenda studio, sijui nini. Kuna place unapitia maybe kwa composition, video, audio, kuna place unapitia challenge?
Of course hiyo si challenge. My challenge ni unajua mimi nimetoka maisha ya chini na nimetoka mahali mimi nimesaidiwa na watu kule mtu niko. Kwa hivyo challenge nimekuwa nao ni hati yangu ya kutaka ku help kwanza watu wengi.
Aha.
That's why unaona nilianzisha DEMB ku get new artist. Mtu kama David Wanda nilimtoa from Kariobangi huko kwa slum.
Yeah.
Nadhani hiyo ndio challenge yangu kubwa na kufanya watu wa believe in every new artist naleta, sababu mi nataka kusupport as many people as possible. So pia challenge ingine ni watu kuunderstand hii kitu. Of course sileti watu sababu nataka kwa ujenge pesa. Kabla huyu mtu alikuja kuni mi Mungu amenibariki na ile yangu enough, unaelewa. So ni kumake Kenyans wa believe na wale watu nachukua juu mi naendanga mashinani, naweza kuna saa utanipata nimeingia tu mahali kaa Nyeri huko kwa kijiji, I'm trying to get the best person mwenye, unaelewa.
Ah.
Challenge yangu kubwa ni watu kuunderstand hiyo passion.
Oh, kuunderstand, eh?
Ah.
Wengine unajua there are people outside there wanafikiria lazima Bahati anisaidie. Why are you not helping me?
Ni kweli.
So I get you and
Eh?
Na try kuna project nyingi nafanya
nimekuelewa challenge.
Aha.
za ku try ku get new people. Kama saa hii kuna saa hii tuna sababu pia female artists hawajakuwa wakisapotiwa sana, so this year nilikuwa nimefocus na ku sign at least two.
True. I saw that ka email. Yeah.
So I signed the first one, wa pili wamefanya auditions. Actually ule mwenye tuna sign saa hii ni a young girl from Thika. Hata jana nilikuwa nimeenda ku surprise kwao and ana the best life and passion yangu ni kuona mtu kama huyo
Amechangewa life.
at least Nimemsupport nikaona talent yake kesho ama kesho kutwa anasaidia hata watu wengine kwa society yake.
Oh.
Nice one.
Sawa sawa, hiyo ni poa sana. Aya, we mwiroreri ũngĩenda kũũria kĩũria kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Bahati, no gũthiĩ mũtambo-inĩ wa Facebook nĩ Gĩkũyũ Television, Twitter nĩ TV_Gĩkũyũ, kana Danji Frames mũtambo-inĩ wa Facebook, Twitter DG Frames 254.
Gĩkũyũ.
Sure.
Ndagĩka ĩno reke twambe tũikĩrie hanini, tũgũcokereria, ndũgathiĩ haraya.
Kabisa.
How?
Check it out, check it out, check it out, check it out.
Andama,
Zikwembe, zikwembe.
kimbia.
Sende nipate kochote, sende nipate kochote.
What am I gonna do without your love? What am I gonna do without your love?
Taunelel, kawotenelel, ogero,
Mr. DJ, pull up, pull up. Ninataka wanisikize tena. Kuokoka ndo mtindo, oh, kuokoka ndo mtindo, oh.
Baraka zako mingi nime na miujiza yako nime
Babake Heaven ako hapa ndani ya nyumba.
Nice one.
Nataka kwanza atuambie the feeling of being a dad. Nasikiaje?
The feeling.
Unajua kuna watu hawajui kwanza, wengine maybe walisema ati Bahati alipata mtoto kabla harusi, sijui kabla nini.
Eh?
Ni poa uwaambie kwanza, alafu sasa ndo tuambie feeling ya kuwa daddy.
So waliona harusi kwa TV.
Waliona harusi kwa TV.
I think the feeling of being a dad, kitu mi imenifanya ni kwanza mtoto amenifanya nikakuwa more responsible na pia more focused.
Aha.
Ukikaa na mimi chini, kuna sana kaa na wasanii wa age yangu, saa zingine naanza kuona huyu mtu anafikiria nini?
Maybe I'm not in, yeah. Una feel like you are out of place, eh?
But ni sababu imenifanya nitake kuinspire more and more and more people.
That is a nice one.
Yeah.
Kuna collab ulifanya kitambo ya nani? Ya anaitangwa nani? Jemimah Thiong'o.
Jemimah. Oh.
Yeah, I would want to know why her. Yeah, that song was a hit.
Kuzi song.
Ilikuwa poa by the it is a very good song till to date.
No.
I would want to know why her, why not any other artist?
Actually sana sana sijakuwa nikifanya collabos na female artists sana sana. Na pengine huyu mwenye sasa tutasign sahi, eh. But I think it's because Jemimah is first namrespect. Unajua mimi nilianza kumsikia nikiwa children's home nikiwa young sana.
True.
Nikiwa ghetto nazurura huko, baraka zako sijui nini. And for me, nikipatana na pia mtu amekuwa kwa game sana, namsikiza sana sababu anajua vitu mi sijui, anaweza ni advice vitu sijasikia before.
True.
Yeah, so it's just because of the respect, nothing much.
Oh, nice one. Ningetaka uniambie, siku hizi musician wametokea wengi sana, artist ni wengi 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 wengi. Ningetaka nijue kama kuna kitu unafanya kama Bahati yenye maybe unaenda classes za music, maybe is there something else extra you're doing to make sure that you maintain? Unajua tulikuwa tunaambiwa aje shule, it is very easy to be position one, but to maintain that position one, hiyo ndio
Hiyo ndo kazi.
Unajua mi mahali niko, actually what I tell people, ile blessing Mungu amenipea na mahali nimekuwa ni si because I'm the best, but because I serve the best God.
kazi. Tell us, what are you doing? True.
You understand? I just be myself and I learn to give God the glory. Mi sichukuangi utukufu.
Ah.
So sababu vitu nimefanya hakuna sahii, nadhani na age yangu hakuna artist wa Kenya amefanya na age yangu, eh?
True. By the way, you are very young.
Yeah.
Unajua ni age mate wangu.
Yeah. Sana nimefanya
Nice one.
Sasa wewe unafanya watu wajue age yako bana.
nikiwa myoung sana.
Nini bana?
So nimefanya nikiwa myoung sana.
Eh.
So na ukianza kuchukua hiyo glory ndio unaanza kupotea. Actually kitu kubwa ni kuachia Mungu tu achukue hiyo shukrani na unabaki wewe.
True. Nice one. Yeah.
You understand?
Unaweza believe na mimi kuna saizi gospel industry venye iko. Kuna artist wanatoa song. Content nunge. Cause unapata hata kuna mtu aliniambia kuna secular artist wanaenda wanafanya gospel music na wanafanya hit ama wanafanya song kali kushinda real wale wanafanya gospel music.
Beats ndio ziko juu.
Unaweza agree na hiyo?
Of course naweza agree partially, but one thing watu wanafaa understand ni Artist wa secular kuenda afanye wimbo moja, hiyo si anything. Pengine amechukua material yote alikuwa nayo hiyo time yote akaweka kwa wimbo moja.
Aha.
You understand? Sababu for example, wacha nikupe an artist like Ben Githae, who is my friend, ama tuseme Shiru wa GP. You'll never compare huyu artist na mtu mwingine wa nje wa secular sababu look at Ben Githae, he has been there for over 10 years.
Exactly.
True.
You understand?
Mhm.
Ado mamushe, ado
Andũ a mũciĩ.
Andũ a mũciĩ, andũ a nyũmba, wetagwo andũ a nyũmba kabisa.
amushe, ado anyoba.
Andũ a nyũmba.
Nilipatana nao sana nikikampenia Uhuru. So unapata ile huyu mtu kwanza hata akikuja kumake a mistake, kwanza anafaa respect you, ameandika gospel for 10 years.
Aha.
Hii si mchezo, hii si preaching ati anaenda kwa Bible ana nini.
Yeah. Anatoa verse.
Hii ni uichukue bado ifanye ikuwe creative na ibambe wa fans.
True.
Lakini unajua kuna
You understand? So nadhani wana try kwanza.
wale upcoming artist wenye wanatafuta vitu trending ya kufanya music, wanatafuta ma topics ama majina fani fani waeke kwa music ndo music isonge, na wanaita gospel music.
Oh, okay, of course kuna we mweke. Yeah, na understand but pia inakuja na time ya maturity. Pole pole tu wata grow na wata mature
Yeah, true. Wata grow.
Ah.
to that which wanafaa kuwa pia kuwe careful. Si ati juu ni wa young, juu pia ukianza kupotea mapema utaisha mapema.
Waanze kutoa vitu fani.
Kweli.
Utaishi kupotea. That is true. Niambie, nikuulize. If you are not an artist today, who would you be?
A pastor.
Ah, nice one.
Sawa sawa.
A pastor, motivational speaker.
I like it. Na kunajua kuna musician wanakuja hivi, artist wanakuja wanajaribu kujiinua, young people.
Lakini bado ningekuwa na dread.
Ukiwa pastor.
Ungekuwa dread.
Ukiwa pastor. Ukiwa tu pastor. Sasa ungekuwa wanaambia watu aje? Hata Yesu alikuwa na nini?
Nawaambia sasa.
Acha Yesu, John the Baptist.
Alikuwa nazo.
Alikuwa Nazarite, hakuwa ananyoa nywele.
Kuna swali.
That is nice. Ningetaka sasa utume message kwa wana youth wenye wame give up, maybe they are not even artists, wana try kuwa artist. Waambie tu, talk to them.
First thing, ndakuambia ni if you're out there, you have a dream, uko na ndoto ya kitu yoyote. Sana sana ndaongelesha Mount Kenya region sababu ni by the way, wacha nikwambie, Wakikuyu ni wamekuwa my biggest supporters in Kenya.
Mhm.
Thank you.
You understand?
Thank you.
Na reason mi speak success kwao ni sababu dream yangu ni sitaki kuwa celeb mwenye ati ako na mafans wanamworship kila siku.
Mhm.
True.
Mi natamani huu fan wangu mwenye ako pale hata yeye kesho akuwe successful, ndio kesho nikipita na Range Rover tunapatana kwa traffic pamoja na unaelewa, ama nikiwa airport naenda New York napatana naye, you understand?
Ah.
True.
And nitakwambia kitu moja, kitu mi naamini ni you can be anything. Unaweza kuwa anything kwa hii dunia. Kama unataka kuwa ule mwanabiashara mkubwa, you can be the best politician, you can be the best lawyer, the best doctor. Ina take tu kitu moja.
The best presenter. Ah,
Yeah, the
Mhm.
nice one.
best artist, the best presenter. Ina take tu kitu moja, ku believe in what Mungu amekupea. Bible inasema hivi kwa Romans 12, ina part 1b inasema, "And be ye transformed by the renewal of your mind." Sababu Mungu alikuwa anasema uko transformed by the renewal of your mind sababu alijua success yote inatoka kwa akili yako.
Mhm.
You choose to be a success or a failure.
True.
Mhm.
Unaelewa? Kwa hivyo ni wewe uchague na uweke kwa akili yako, hii ndio kitu nataka kukua. Una understand?
Yeah.
Unaweza kulipata hata D kwa shule ama ulifail, but upate A in life.
Ama ulipata homa.
If you choose.
Inaitwa homa.
If you choose, ni wewe uchague.
Sawa, big up
Basi.
Na haijalishi mahali umezaliwa, unaweza kuona chiki tukiwa kwa kijiji.
wase waliku. Aha.
Hawa watu wamekaa hapa hawajakaa hapa sababu walizaliwa kwa town.
True.
Exactly.
Kwanza mimi nimelelewa huko.
Ni sababu waliamua.
Eh?
Ni sababu waliamua.
Sawa sawa.
Kuna song napenda sana yenyu mkiwa na Mr. Seed, King Seed, eh? Kumbe, yes.
Kumbe kumbe.
Uniguzie hiyo alafu ndio utuguzie hiyo mpya.
Ati nilizaliwa huruma, ai, na place nimefika ni neema na huruma, zani huduma.
Ni place nimefika, ni neema na huruma, sani huduma.
Kwa Yesu kuna raha na katika na chuchuma.
Kwa Yesu kuna raha na katika na chuchuma.
Se kumbe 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 kumbe, kwa Yesu ni raha.
Kumbe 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 kwa Yesu ni raha. Nice one.
Sawa sawa.
Kwa Yesu ni nini?
Ni raha.
Kabisa. I like it.
Before amalize na hiyo track mpya, nilikuwa nataka ache kama big up mseme kushikilia kwa industry na naambiwa dakika zetu zimekimbia.
Msee amekushikilia kwa industry, maybe amekusaidia kugrow musically, ama place ashai kushikilia. Nipo uwasalimie at least tutume salamu nyumbani.
I think one of the major people ni producer alikuwa anaitwa RK.
Okay.
RK.
RK ndio aliniproduce ya Mama Flame International.
Aha.
Nice one.
Na yenyewe alikaa nayo miezi 6 hadi akaona sipati pesa akanipea tu.
Aye, sawa.
Aya.
Na hiyo ndio wimbo ilinifungulia nini Kenya.
Wow.
Ni God, ni God.
So yeah.
Wow, that is nice.
Yeah, big up RK.
Hakuna mtu mwingine?
Huh?
Salimia Heaven bana. Ana watch bana.
Heaven, Heaven na Mama Heaven.
Nini?
Watoto wangu wote ni wengi.
Sasa huyo Heaven tukimuita na Gikuyu.
Ati ni wengi, unajua unaweza sema hivyo ulete shida.
Tukimuita na Kikuyu, tunaweza muita Igoro.
Igoro.
Igoro. Igoro kuhana atia no ageithia nĩ daddy egũkũ gwa Gĩkũyũ TV mũrori wa
Imefika.
Yeah, na mafans wote wamekuwa wakinisupport from Central Kenya.
Mũgĩkũyũ.
Aha.
Big up sana.
Aya.
Nashukuru sana. Soon narudi MB tour. Of course nakuja Murang'a na nakuja Afra Stadium. Yeah.
Nice one.
Sawa sawa.
Thank you so much.
Rwĩmbo rũu rwerũ rũtongoretie thĩinĩ wa countdown itũ.
Rock of my life.
No ũtanamba kũina rũu rĩ, tamba ũtũgeithie na Gĩkũyũ tuone kana nĩ ngeithi.
Andũ a nyũmba mwana atĩa nĩtagwo Bahati Kevin.
Tamere nĩ mendete.
Nye mwĩ thĩinĩ ya ngoro ya
Nice one. At least umejaribu sana. If nilikuwa nakupea grade. Kama ningekuwa nakupea grade, ningekupea A plus.
Ya wimbo wangu pia inaitwa Rock of My Life.
Aha.
Ati hawawezi bishana nami, hata shuleni nilipata D, mbele ya Mungu ni slavo rahisi, msalabani niliwekwa free, si nilikuwa pua pua pua, wanajua jua jua, wangapi wanajua huruma kwa mama mtua, wanakuita tasa wa kesho mama, si nilikuwa hasla leo mtoto wa mama. Yo, rock of my life.
Nice one.
Wow.
Hata kama ulipata nini?
Lakini hiyo ya D utatuambia.
Hawawezi bishana na mi, hata ka shuleni nilipata D.
Na wewe. Kabisa.
Ni ku encourage tu wale watu wako mtaani wana feel,
Ulipata D?
Wewe.
Mtu wa distinction.
Oh,
Kabisa. Nice one. Thank you.
Mũthenya wa rũciũ, mũthenya wa Jumatatũ.
Nĩguo tũmatigane rwĩmbo rwa Bahati.
Thĩinĩ wa tabarĩra ya Kũgoca Kĩrĩu.
Nĩguo tũmatigane rwĩmbo rwa Mr. Bahati agĩtũinĩra rwĩmbo rwa poa poa poa. Hatirĩ ũndũ ũngĩ.
Number 1.
Check it out, check it out, check it out, check it out.
Andama,
Sikwembe, sikwembe.
Kimbia.
Sante nipate kochote, sante nipate kochote.
What am I gonna do without your love? What am I gonna do without your love?
Baraka zako mingi nime na miujiza yako nime.